Niliona jana ama juzi Rais wetu Uhuru Kenyatta, kiongozi wetu wa chama, akisema ya kwamba kuna watu wanaongea mara mbili kwa upande wa serikali, na pia akaongezea akasema kama unaona hauwezi kukaa kwa hii serikali unaweza jiuzulu ama unaweza resign. Mimi nataka niseme hivi, Uhuru Kenyatta na William Ruto hawa ni watu wako kwa ndoa moja, na hiyo ndoa yao sio kwa sababu walikuwa werevu sana. William Ruto ana ruhusa ya kuambia Uhuru Kenyatta atoke kwa ndoa, ama Uhuru Kenyatta ana ruhusa yote ya kuambia William atoke kwa ndoa. Hiyo ndoa ilifungwa na Wakenya milioni 48. Sio, hakuna mtu alipewa, hakuna mtu aliappoint mwingine, walipigiwa kura kwa debe moja. So mimi nataka niombe William Ruto na nataka niombe Uhuru Kenyatta ya kwamba ndoa mko naye ama uongozi mko naye katika taifa la Kenya, hamuna uwezo ama sababu yoyote ya mwingine kuambia mwingine ati unaweza jiuzulu ama unaweza resign. Hapana. Wale watu wanaweza kuambia siku zenu zimetosha ama ujiuzulu ama resign ni Wakenya milioni 48 ama milioni 50 wenye waliwapigia kura. So jameni, ni vizuri tuambiane ukweli. Na ya mwisho, sisi kama viongozi tunachaguliwa na wananchi. Mimi ni custodian kwa muda mfupi sana kule Kapseret. Sila Tile napa yeye ni custodian ya Moiben. Governor Mandago ni custodian wa Uasin Gishu. Uhuru Kenyatta na William Ruto, nyinyi pia ni custodians ya Wakenya ama Kenya. Isifike mahali mtu ufikiri ama umee kiburi ufikiri Kenya imekuwa yako, ama ufikiri ama mimi nidhani sasa Kapseret imekuwa yangu. Hapana, I'm just a custodian kwa muda mfupi, alafu Wakenya wataamua tena kama watarudia kunichagua ama wakuchague. So tuheshimu Wakenya na tuheshimiane sisi wote. Ogoza igana maogoze.